Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tuko hapa tunaendelea na elimu mbalimbali, elimu ambazo nawaleteeni kila wakati na nyakati zote nimekuwa nikiwaleteeni hizi elimu na zinawapa faida mbalimbali. Na siku ya leo nawaletea somo letu ambalo nimewaandalia ni somo la ndoto. Ni somo la ndoto. Nilishawaambia nyakati zote kwamba ndoto ni ishara ya kupewa taarifa. Mtu unapoota ndoto inakuletea ishara ya kwamba jambo gani linaenda kutokea, jambo gani linatokea na kitu gani ambacho kinakuzunguka katika maisha yako. Na nilishawaeleza katika vipindi vilivyopita kwamba kuna ndoto zinazoweza kukujia zinaletwa na vitu vya aina nne. Nikakueleza kuna ndoto zinazoletwa na wachawi, kuna ndoto zinazoletwa na mizimu ya kwenu, kuna ndoto zinazoletwa na majini, kuna ndoto zinazoletwa na malaika ambao hao malaika zina ndoto zinakuja kwa kupitia kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia malaika. Kwa ni vitu vya aina nne ambavyo vinaweza vikakuletea ndoto, na hizo ndoto inatakiwa uzitambue kwamba ni ndoto za namna gani. Hizi ni ndoto nzuri, hizi ni ndoto mbaya, hizi ni ndoto za heri, hizi ni ndoto za shari. Yote hiyo inatakiwa uitambue. Sasa siku ya leo ningependa kuwaleteni ndoto inayohusu kufungwa pingu. Umeota katika ndoto umefungwa pingu. Ukishaota katika ndoto umefungwa pingu, inaashiria nini? Inaashiria habari mbaya, inaashiria mambo mabaya, inaashiria mikosi kwenye maisha yako. Yaani kuna jambo baya ambalo linaenda kukuletea shida. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kujitathmini kwamba je, hili jambo ninalolifanya ni jambo sahihi, au hili jambo ambalo ninashirikiana na huyu mtu ni mtu sahihi kwangu? Unaangalia lile jambo unalolifanya linakuwa linaweza kwenda likakuletea changamoto ambalo ukapata matatizo. Na ndio maana unaletewa ndoto katika ulimwengu wa ndoto ambayo unakuonyesha umefungwa pingu. Na nilishawaelezeni kwamba hizi ndoto mara nyingi huja kwa mafumbo. Ndoto mara nyingi huja kwa mafumbo. Kufumbua hayo mafumbo nayo ni karama nyingine, lakini na ndio maana mimi nawapa elimu hapa siku zote ili muwe na uwezo wa kufumbua mafumbo yanayoletwa, yanayokuja kwa njia ya ndoto, kwa sababu ndoto inayokuja moja kwa moja, ndoto kama ndoto ni ndoto chache sana, kwamba bwana, mimi niliota hivi na imetokea hivyo hivyo, zinakuwa ni ndoto za asilimia chache. Lakini ndoto zinakuja kwa mafumbo, yale mafumbo inatakiwa sasa wewe uyafumbue. Kwa mfano kama hii ndoto ya kufungwa pingu ni ndoto bado ni ya fumbo. Sasa wewe unaona kama unajifikiria, nimefungwa pingu. Pingu huwa wanafunga wa maskari au vyombo vya usalama ndio waga vinafunga watu pingu. Lakini sasa je, mimi nakuja kupata matatizo ya kufungwa pingu? Inaweza sio kwamba wewe unaenda kupata matatizo ya kuja kufungwa pingu. La, yaani ndoto ile inatugeuza kwamba ni matatizo ambayo, yani kuna matatizo yatatokea ambayo hayo matatizo yatakuletea shida. Otherwise yanaweza kukuletea hata kuashiria kukufikisha katika vyombo vya sheria ama polisi ama gerezani au ikakupeleka hata mahakamani. Kwa hiyo unaletewa ishara mapema kwamba hilo unalolifanya au mbeleni kuna jambo hili litakalo kukuta ambalo hili jambo litakufikisha kwenye kiwango hiki, litakufikisha polisi au litakufikisha mahakamani au litakufikisha jela. Kwa hiyo ni wewe kujua ni jinsi gani ya kuzitafsiri zile ndoto na kujitoa kwenye changamoto. Na nilishawaambia hapo awali kwamba unapoota ndoto usiache ikaenda kama jinsi ilivyo, kwa sababu ndoto zinatupa tahadhari. Mtu anapokupa tahadhari, sina maana ujiandae na mapambano. Adui anapokuja kukupa ishara ya kutaka kukuumiza, sinatakiwa wewe ujiandae kujikinga na ule uadui. Sasa unapopata ndoto, ile ndoto kikubwa unachotakiwa kukifanya ni wewe kujiandaa kujikinga na yale madhara yanayoweza kuja kutokana na ile ndoto uliyokuwa umeota. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokutana na hili tatizo, wasiliana na mimi Dr. Chikalamoto. Dokta, nimeota ndoto hii ina ishara gani? Au ndoto hii ina ishara hii. Wewe mwenyewe unaweza kuwa umeshaifumbua hiyo ndoto, umejua ishara zake ni nini, lakini hujajua tiba yake ni nini. Sasa unatakiwa unifuate Dr. Chikalamoto. Hata sio mimi, kuna mtu ambaye unamwamini, au mchungaji wako, au shehe wako, au mwalimu wako, au maalimu wako, mtu yoyote ambao ukipataga shida unapeleka makimbilio yako.
Fuate. Yawezekana mimi umeniona niko mbali, yawezekana labda huamini katika kile ambacho mimi naweza nikakufanyia, lakini hata usiponiamini mimi, kuna mtu ambaye anaweza kukutatulia hili jambo, kwa sababu si watu wote ambao unaweza ukaishi bila kuwaamini. Kuna watu ambao unawaamini hata kwa kukushauri, kukupeleka tu kwamba bwana, hili jambo lina changamoto. Hata kwa wazee wetu wa zamani wanaweza kwa ambao wamekula chumvi nyingi, anaweza akakushauri, na akikushauri ule ushauri ukakutoa kwenye matatizo. Kwa hiyo sio kila jambo uliache lipite lipite lipite, linakuja kukukuta tatizo, ndio unajua kwamba kumbe tatizo hili limetokea kwa sababu ya jambo fulani, kwa sababu ya ndoto fulani ilishapata dalili, lakini umepuuzia, ndio maana tatizo limekukuta. Kwa hiyo ndugu zanguni, ishara za ndoto ni muhimu sana kuzitafsiri. Na hata kama nyie ambao mkumbuki ndoto, kumbukeni tufungue hivyo vifungo, ili ukiwa unaota ndoto uzitafsiri na kuzijua zina maana gani. Kwa siku ya leo nilipenda tu niwaleteni hii elimu ndogo. Nashukuru kama mtakuwa mmeielewa, na kama kuna mtu atakuwa na swali lolote, na kama kuna mtu atakuwa anataka ufafanuzi wowote, na kama mtu una ndoto za hizi ya ziada na hii ambayo mimi sijaielezea katika vipindi vyangu, unaweza ukanipigia simu kwa namba hizo zinazopita ya 0784 9940 48 au ukasubscribe ili uendelee kupata vipindi hivi mara kwa mara. Hata zile ndoto ambazo nimezielekeza vipindi vilivyopita zinaweza kukujia kama umesubscribe chaneli yangu. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.